Kusudi, ana mpango na ana mema ambayo ametuandalia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale tumekuwa pamoja kama mwezi mzima umepita ama miwili, Reverend amekuwa na somo kuhusu covenant na tunaendelea na lile somo, maana ni Mungu aliweka ndani yake, na tunashukuru kwa sababu hata wahubiri ambao wamefuatilia Reverend akiwa anahubiri hili somo, Reverend Uhuru, Pastor Edwin, wamekuwa pia wanaguzia kuhusu hili somo la agano. Bwana Yesu asifiwe. Nami pia asubuhi ya leo nataka bado tuendelee kujifundisha kuhusu agano, na tunakumbuka Reverend akianza alitufundisha agano ni nini. Na agano ni kama agreement, lakini agano ni nzito zaidi kuliko agreement kwa sababu katika agano kuna sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Pia ninafurahi kwa sababu Mungu ameweka agano pamoja nami, pamoja nawe kwa sababu ya wokovu. Sacrifice ilikuwa ni Yesu alipomtoa mwanawe wa pekee afe Calvary kwa sababu yako, kwa sababu yangu, akafanyika kuwa dhabihu, naye Mungu akatia agano pamoja nawe na pamoja nami. Na ndio maana tuko hapa leo kulipokea neno la Bwana, na tumeamua ya kwamba tutamtumikia Mungu siku zote za maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie pamoja katika kitabu cha Psalms chapter 89. Psalms 89 mstari wa 34 yasema hivi: My covenant I will not break, nor alter the word that has gone out of my lips. Once I have sworn by my holiness, I will not lie to David. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hapo jina David uweke jina lako, ya kwamba once I have sworn by my holiness, huyo ni Mungu anasema hivyo, I will not lie to David. His seed, sema kwako kwa jina lako, and your seed shall endure forever, and your throne and the sun before me. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu anasema ya kwamba agano lake hatalivunja, na neno ambalo amesema kwa kinywa chake lazima atalitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Katika agano tumeona ya kwamba kuna promises ama ahadi ziko ndani ya agano, na katika lile agano na neno la Mungu ni promises nyingi ambazo Mungu ameahidi kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ikiwa tutatunza agano, ikiwa tutakuwa kwenye covenant, ikiwa tutakumbuka kile Mungu ametutendea, kumtoa mwanaye kwa ajili yetu. Ilikuwa sisi tusulubiwe, bali Yesu akachukua makosa yetu akafanyika dhabihu kwa ajili yetu. Kwa hivyo tutunze lile agano, naye Mungu anasema ya kwamba agano aliloweka na waliopita kama Daudi, Musa na Abrahamu na wengine, pia ameweka agano pamoja nasi. Anasema ya kwamba hatavunja agano. Lolote alilolisema atafanya, na lolote aliloweka kama agano kwa ajili yetu hatalivunja, atakuwa makini kulitenda, na kila neno lililotoka kwa kinywa chake lazima Mungu atalitimiza, kwa sababu yeye ni Mungu. Akasema once I have spoken, mara tu nitakaponena katika utakatifu wangu. Ni Mungu anasema hivyo, mara tu atakaponena katika utakatifu wake kwa ajili yako. Yeye ni Mungu wa kweli, yeye hadanganyi, anasema ukweli na anatenda, kwa sababu yeye ni Mungu wa ajabu. Na mstari wa 36 yasema his seed shall endure forever, ya kwamba mbegu yako itadumu milele, and his throne and the sun before me, na kwamba atakutukuza, utakuwa kama jua, atakufanya uwe mkuu, utatukuzwa kwa sababu ya agano Mungu ameweka pamoja nawe. Ninatumai una kalamu na karatasi pamoja na Biblia, maana kuna somo, kuna verses nyingi ambazo tutapitia. Tuangalie tena Psalms 89 and verse 3. Hapo hapo Psalms 83, 89 verse 3 yasema hivi: I have made a covenant with my chosen. I have sworn to my servant David. David ujiweke wewe. I have made a covenant with my chosen. I have sworn to my servant David. Your seed I will establish forever. Kumbuka hii 89 verse 35 pia inaongea kuhusu hiyo seed. 36.
His seed shall endure forever. Na hiyo hii verse 4 inasema, your seed I will establish forever and build up your throne to all generations. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu anasema ya kwamba ameweka agano pamoja nawe kwa sababu amekuchagua. Bwana asifiwe. You are the chosen of God. Mungu amekuchagua, wewe ni mteule, wewe ni mwana wa Mungu. Katika lile agano akasema ya kwamba nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa wana wangu. Kwa hivyo katika agano ambayo dhabihu ni Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu naye ni Mungu wako. Uko na uhuru na uweza wa kulitia jina la Bwana na kumwambia Mungu chochote, na anakitenda kwa sababu ya agano aliloweka pamoja na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapo mstari wa 3 yasema, nimeweka agano pamoja na wateule wangu ama waliochaguliwa wangu. I have sworn to my servant. Nimeapa kwa mtumishi wangu. Wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Bwana Yesu. Pia ameapa pamoja nawe ya kwamba lolote ambalo amesema atakutimizia ikiwa tu utatunza agano. Ni ombi langu ya kwamba mimi nawe tutakuwa makini kutunza agano, na ili yote Mungu ambaye ametenda kwa ajili, amesema kwa ajili yetu yatatimia. Mungu havunji agano, ama agano lililowekwa halivunjiki, maana lina nguvu ya sacrifice. Na ndio maana nikasema agano ni zaidi ya agreement. Maana agreement ni kuita, tunaandikiana mahali, tunaandika chini, tunaweka stamp, lakini hakuna sacrifice. Mbali kwa agano kuna sacrifice. Na ndio hapo Zaburi 50 and verse 5 inasema, nikusanyie watakatifu wangu walioweka agano nami katika dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema akusanyiwe watoto wake ama wateule ama watakatifu wake walioweka agano na Mungu katika sacrifice. Na tumeona ya kwamba sacrifice ni Yesu alijitoa kwa ajili yetu akafanyika kuwa dhabihu. Na tunakumbuka Mungu akiweka agano pamoja na Abrahamu, Abrahamu alimtoa Isaka awe sacrifice. Alikuwa tayari sana kumchinja mwanawe wa pekee, na Mungu pia akamtoa mwanawe wa pekee awe dhabihu kwa ajili yetu. Na pale Mungu akamwambia Abrahamu, hakika nimejua ya kwamba Abrahamu unanipenda. Maana Abrahamu aliishi miaka mingi bila mtoto. Baada ya kupata mtoto, naye Mungu anamwambia nitolee Isaka awe kama dhabihu. Na Abrahamu alikuwa tayari, maana alimpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kwa sababu ya agano na kumpenda Mungu, sioni kama kuna jambo ambalo linaweza kutuzuia kujitoa ama kusacrifice kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wakati wote tukumbuke agano, maana Mungu havunji agano. Labda mimi na wewe tujiondoe kwenye agano kwa sababu ya kuasi, kwa sababu ya kutomtii Mungu, kwa sababu ya kutofuata maagizo katika agano, lakini Mungu analikumbuka agano lake milele. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika Psalms 111, Zaburi 111 mstari wa 5 yasema hivi: He has given food to those who fear him. He will ever be mindful of his covenant. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 6, he has declared to his people the power of his works. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu anawapa chakula wale ambao wanamtumainia, wale ambao wanamcha Mungu, wale ambao wanamheshimu Mungu. Mungu anawatendea mema, sio chakula tu, anatenda mema kwa wote ambao wanamtumainia, wanamcha Mungu, wanamheshimu. Mstari huo huo wa 5 anasema ya kwamba atakuwa mwangalifu ama agano lake litakuwa kwa mawazo yake kwa ajili yako. He will be ever mindful for his covenant. Bwana asifiwe. Agano la Mungu halitatoka kwenye mawazo yake, agano aliloweka pamoja nawe. Mpendwa, wakati mwingine unajikuta Mtu ama mwanadamu, majaribu ni mengi. Wakati mwingine mtu anaingia kwenye dhambi, anaingia kwa mambo ambayo hayampendezi Mungu, kwa sababu agano la Mungu hajaliweka ndani yake ama kwa mawazo yake. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba agano hili liko kwenye mawazo yake, hata lisahau chochote alichokuahidi. Agano aliloweka pamoja nami na pamoja nawe liko katika mawazo yake milele. Na ndiyo maana anasema ya kwamba he has declared to his people the power of his works. Ametangaza ama ameonyesha kwetu nguvu katika uweza wake na katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu watoto wa Mungu tuna ushuhuda wa nguvu za Mungu katika maisha yetu. Una ushuhuda wa yale Mungu hutenda, umeyasikia kwa wengine, umeyaona hata wewe mwenyewe kwa maisha yako. Kwa hivyo ndio Mungu anasema kwa sababu ya agano ambalo liko kwenye akili na mawazo ya Mungu, naye anaendelea kutenda mema na kudeclare ukuu wake, anaendelea kuonyesha ukuu wake katika kazi yake na kazi ya mikono yake ambayo ni wewe na mimi. Bwana asifiwe. Tuangalie katika Romans chapter 8 and verse 29. Warumi 8 mstari wa 29. Uko pale? Kama huna Biblia ni vyema uwe na kalamu na karatasi, kisha utie bidii kununua Biblia yako. Uwe na Biblia yako, kitabu, hata sio karatasi, kitabu na kalamu, na itakusaidia. Mstari wa 29 yasema hivi: For whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Bwana asifiwe. Neno hili lasema ya kwamba na wale aliowajua aliwafanya kufanana na mwanawe Yesu Kristo, ili Yesu akiwa ndiye firstborn na sisi ni brethren, ama sisi ni mandugu wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Unaona upendo mkubwa wa Mungu kwa ajili yako. Alikujua hata kabla ya kuzaliwa kwako, anakujua hata kabla ya kuwa mahali hapa, kwa sababu ya agano aliloweka nawe hata kabla ya kuzaliwa kwako. Alipomtoa Yesu akasema ya kwamba na wote watakaompokea huyu Yesu watafanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ulipokuwa na ukakubali neno la Mungu na Yesu, ukakiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa maisha yako, pale ukaingia kwenye agano. Na ndio hii 29 yasema ya kwamba na wale aliowafahamu alikujua tangu asili. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30 yasema, moreover whom he predestined, this he also called. Whom he called, this he also justified. And whom he justified, this he also glorified. Bwana asifiwe. Aliyemjua tangu asili akakuhesabia haki, akakutukuza na akakuita. Bwana asifiwe. Alikuita ama alikuchagua na akakuhesabia haki hata kabla yako kukubali Yesu. Lakini unapokubali Yesu unaingia kabisa kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni wana wa Abrahamu, na Mungu aliweka agano pamoja na Abrahamu ya kwamba wewe utakuwa baba ya wengi. Na Mungu akimwahidi Abrahamu hivi, Abrahamu hakuwa amempata Isaka. Bwana asifiwe. Lakini akamwambia utakuwa baba wa mataifa. Akamwambia Sarai pia, na nitakubadilisha jina, hutaitwa Sarai tena, utaitwa Sara, kwa sababu utakuwa nawe ni mama wa mataifa mengi. Na katika Abrahamu nasi tumepatikana. Na ndio nasema naye tulipokubali Yesu tukaingia kwenye agano. Na ndio neno linasema ya kwamba alikujua tangu asili, akakuita, akakutukuza na pia akakuhesabia haki. 31 yasema, what then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? Ikiwa Mungu alikujua, ikiwa alikuchagua tangu asili, ikiwa amekuita na ikiwa amekuhesabia haki, ikiwa ameweka agano pamoja nawe kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye ni dhabihu, je, ni nini kitakuwa kinyume nawe? What can be against you? Oh, Bwana Yesu asifiwe. If God is for us, ikiwa Mungu ako upande wetu, ni nini kitakuwa kinyume nasi?
Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusogelea na kufuatilia hilo neno, utaona hapo chini yaendelea kusema nini. Ikiwa kwa mambo haya yote Mungu wako upande wetu, ni nini kitakachokuwa kinyume nasi? He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu hakumspare mwanae wa pekee kwa ajili ya makosa na dhambi zetu, akamtoa Yesu awe dhabihu, ikiwa alifanya hivyo, je, atakosaje kutupa vyote tunavyovihitaji? Bwana Yesu asifiwe. Tuna tumaini kubwa na imani kubwa ndani ya Mungu kwa sababu ya agano. Maana ikiwa alimtoa mwanae kwa ajili yetu, atakosaje kutupa vyote tunavyohitaji? Tena anatupa hivyo tu bure, maana hili neno nasema in English inasema freely give us all things, ya kwamba kwa bure tu na kujitoa kwake atatupa vitu vyote. Mpendwa, sijui ni nini unatamani Mungu akupe, sijui ni nini unataka upate ama uwe nacho. Muamini Mungu, maana uko kwa agano. Mkumbushe Mungu agano, mwambie Bwana, umesema ya kwamba ikiwa hukukatalia mwanao wa pekee, basi una uwezo wa kunipa vyote ninavyovihitaji. Uko na haki ya kumwambia Bwana hivi kwa sababu uko katika agano. Lakini ole kwao ambao hawajamwamini Yesu, maana hawako kwa agano na hawana uwezo wa kuitisha chochote kutoka kwa Mungu. Maana neno lasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele katika masikio ya Mungu, lakini maombi ya mtakatifu ni manukato ambayo yanamfikia Mungu na anatenda maajabu. Ni furaha na ni baraka kwetu tulio kwenye agano. Na ikiwa katikati yetu kunaye ambaye hajaingia kwenye agano ama hajakubali wokovu, ya kwamba atakubali leo kuingia kwenye agano, kukubali wokovu ili awe na haki ya kulitia jina la Bwana, kumuitisha Mungu chochote, na ya kwamba awe na haki ya kutukuzwa na Mungu, kuhesabiwa haki, kuitwa na kutumika katika mapenzi yake Mungu. Mstari wa 34, who is he who condemns? It is Christ who died and furthermore is also risen, who is even at the right hand of God, who also makes intercession for us. Ya kwamba Yesu ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba na pia anatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingi labda unakumbwa na mambo mengi, shida ama matatizo yanakuwa mengi, hadi unapofika kuomba unashindwa, nitaanza vipi, nitaendelea vipi, nitaanza kumwambia Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini usikate tamaa, maana uko katika agano. Usichoke kuliitia jina la Bwana, na pia kuwa na tumaini zaidi, kwa sababu neno limesema ya kuwa Yesu anatuombea kwake Mungu. Yesu anakuombea wewe dada, anakuombea ndugu, anatuombea sote kwake Mungu, maana anatupenda. 35, who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, shall all distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword? Hii yasema ya kwamba basi ni nini hicho kitatutenganisha na upendo wa Kristo? Ni nini kitakutenganisha mpendwa na upendo wa Kristo? Ninaamini ya kwamba hakuna chochote. Paulo akiwaandikia kanisa la Warumi, Paulo alipitia mengi, mateso mengi, na baada ya haya yote, kwa sababu ya tumaini na kumpenda Yesu, akasema, kwa sababu alipitia by experience, alisema ya kwamba hakuna chochote kilicho na uwezo wa kukutenganisha na upendo wa Yesu. Sio magonjwa, sio upanga, sio njaa, sio kuwa uchi, sio mateso ambayo ina uwezo wa kukutenganisha na upendo wa Kristo. Mpendwa, watu wengi ukikutana na mtu labda ilifika mahali aka backslide ama akaachana na kanisa, akaachana na wokovu, ukimuuliza anasema shida zilikuwa nyingi, mume wangu hakuacha pombe, watoto walinisumbua. So hiyo sio sababu ya kumwacha Yesu, maana neno lasema hakuna chochote kilicho na uwezo wa kukutenganisha na upendo wa Yesu. Ninaomba wote tulio katika ibada hii, weka ndani ya moyo wako, uweke na uamini, na siku zote ushikilie lile neno.
Ya kwamba hakuna chochote kitanitenganisha na upendo wa Mungu. Sio njaa iliyo na uwezo, sio kuwa uchi, sio kukosa rent, sio kukosa kazi, sio kuteseka, sio magonjwa, sio uchungu, sio maumivu, sio kudharauliwa, ambao una uwezo wa kunitenganisha na upendo wa Yesu. Na basi mpende Yesu siku zote za maisha yako, na kwenye hali zote mpende Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mambo ni magumu, maana huwa ni magumu, maana tuko katika safari hii, na hayangekuwa vile, wakati mwingi haungekumbuka upendo wa Mungu ama haungekumbuka kumwabudu Mungu. Ndio maana kuna hayo mapito katika maisha haya. So wakati mapito yanakuwa magumu, wakati kuna milima na mabonde, mpendwa, kumbuka upendo wa Yesu, ya kwamba hakuna chochote kilicho na uwezo wa kukutenganisha na upendo wa Yesu, kwa maana Yesu anakuombea, Roho Mtakatifu anakuombea, uko katika agano pamoja na Mungu. Basi ni nini kitakachokutisha? Bwana Yesu asifiwe. Usikubali hata jamii ikutenganishe na Yesu. Usikubali marafiki wakutenganishe na Yesu. Usikubali pesa nyingi zikutenganishe na Yesu. Maana sio mateso tu inatutenganisha na upendo wa Yesu, bali pia kuwa na pesa nyingi na kutokuwa na hekima na Mungu katika zile pesa. Wengi wamepotea wakarudi kwenye dhambi na anasa, kwa sababu walikosa uhusiano. Pesa zao na Mungu hakukuwa na uhusiano, na hawakuwa kwenye agano, ama pengine wakaondoka kwenye agano, wakasahau agano na kulivunja agano, na wengi wakarudi katika maisha ya kuregret. Bwana asifiwe. Maana usipokuwa kwa Yesu, usipokuwa na wokovu, hakuna maisha yenye raha. Si ni kweli wapendwa? Kwa Yesu tu ndiko kuna amani na raha, na kuna vyote tunavyovihitaji. Bwana asifiwe. Tuangalie mstari wa 36. As it is written, for your sake we are killed all day, we are accounted as sheep for the slaughter. Kama vile imeandikwa, Paulo akiendelea kuwaelezea Warumi akasema kama ilivyoandikwa ya kwamba tunauliwa kila siku. Tunakumbuka mitume hawa wa Yesu wote waliuliwa na wakauliwa vibaya kwa sababu ya Yesu, lakini walibaki na lile tumaini ya kwamba watauona ufalme wa Mungu na ya kwamba Yesu yuko na Mungu anawajua na wako kwenye agano. Na ndio Paulo akasema tunauliwa kila siku, tunahesabika kama kondoo tayari kwa kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema juzi hili neno ya kwamba wakati wa dhiki kuu unakuja, bado Wakristo hawajapitia mateso. Wakati wa dhiki kuu unakuja kwa sababu ya Kristo. Lakini mpendwa, kama vile tumeona ya kwamba hakuna chochote kilicho na uwezo wa kukutenganisha na upendo wa Kristo, hata wakati dhiki kuu itafika. Mpendwa, usiache Yesu, usitengane na upendo wa Mungu. Hata kama tuonekana kama ama tumehesabika kama kondoo walio tayari kwa kuchinjwa, wewe endelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe, maana atakutetea. Bwana asifiwe. Hili neno kuonekana ama kuhesabika kama kondoo tayari kwa kuchinjwa ina maana kubwa. Na kama wakati huu hata kabla ya dhiki kubwa unajikuta kama mtoto wa Mungu, unampenda Mungu kweli, unapata labda opportunity ama unaambiwa apply kazi mahali fulani, una uwezo wa kupata ile kazi, lakini unapo apply kufika mahali pale labda ni interview, kwa sababu wewe umeokoka unanyimwa ile kazi. Kwa nini? Kwa sababu maagano yaliyo katika ile kazi sio maagano yaliyo ndani ya maisha yako, ama hamko katika agano moja. Wewe agano lako ni kwa Mungu, na kazi ile ambayo labda ina pesa nzuri, ina maisha mazuri, labda hata kuna gari, kuna nyumba nzuri, lakini unakosa kwa sababu ya maagano yaliyo mahali pale. Na ndio maana wapendwa, our youth, sisters and brothers, wakati unapofika katika hatua ya kuoa na kuolewa, tafadhali chunguza huyo mpendwa ako ama familia yake iko kwenye maagano gani. Sio vile tu unavyomuona kwa sura, ni vizuri kutafuta nafsi yake inaamini nini, maagano ya familia yao ni nini. Maana usipofanya hivyo baadaye itakutesa, itakusumbua, utalia, utaona ni kama Mungu amekuacha, na ni rahisi sana uachane na wokovu kwa sababu ya kuingia katika maagano ama kwa familia ambazo hazimwabudu Mungu, baadaye unalia. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba hata kama tuonekana kama kondoo aliye tayari kwa kuchinjwa, Mpendo, tuendelee kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa pia ni biashara. Biashara kubwa umepata opportunity, lakini kwa sababu wewe ni Mungu, ile biashara ina magendo, ina wizi, ina uongo mwingi. Mbali kwa sababu unampenda Yesu, hautafanya magendo, hautadanganyana, hautakuwa mkora. Unakosa ile opportunity kwa sababu ya Yesu. Na ndio Paulo akasema tunauliwa kila siku, twahesabiwa kama kondoo aliye tayari kwa kuchinjwa. Bwana asifiwe. Lakini tumpende Mungu, maana kwa Mungu kuna vitu vizuri, maana dhahabu na fedha vyote ni vya Mungu. Anatujua, alituchagua, ametuhesabia haki. Yesu anatuombea, Roho Mtakatifu anatuombea. Kwa hivyo tusiwe na hofu, maana agano la Mungu ni la kweli, ni takatifu, ni la milele na halivunjiki, kwa sababu hakuna aliye mkuu kama Mungu. Peke yake tu ndiye mtakatifu na mkuu. Kwa hivyo tuko ndani ya aliye mkuu zaidi ya wote, maana ni Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tuangalie mstari wa 37. Yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Eti kwa mambo haya yote basi sisi ni zaidi ya washindi kupitia yeye aliyetupenda. Bwana asifiwe. Mpendwa, usijione kama umeshindwa kwa wakati wowote ule. Usijione kama umeshindwa hata wakati mambo hayajaenda vile unavyopenda ama vile unavyotaka. Usione kushindwa, lakini uone ushindi, maana neno linakuita kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati safari inakuwa na mabonde na milima mingi, usione kushindwa, uone ushindi mkuu, maana wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Kristo Yesu aliyekupenda, wewe ni zaidi ya mshindi. Na kwa sababu ya kuwa ndani ya agano, wewe ni zaidi ya mshindi. Nataka kila wakati unasema mimi ni zaidi ya mshindi. Hata wakati mambo yanakuwa namna hii ama yanakuwa magumu, hata wakati mwisho wa mwezi umefika na hujalipa rent, hata wakati mtoto wako anaitishwa school fees ama pengine hata anafukuzwa, hata wakati kunakuwa na hali fulani ambazo zinakusukuma, sema ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi kupitia Kristo Yesu aliyenipenda. Bwana asifiwe. Mstari wa 38, for I am persuaded that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaendelea kusema ya kwamba na nina uhakika ya kuwa hakuna jambo lolote lina uwezo wa kunitenganisha na upendo wa Mungu. Sio kifo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kifo ama mauti, na sio uhai ambao una uwezo wa kunitenganisha na upendo wa Bwana. Yaani wapendwa, hata wakati mtoto wa Mungu amekufa, ameaga, ameondoka katika uhai huu, hicho kifo hakina uwezo wa kukutenganisha na upendo wa Mungu, maana amelala katika Mungu, katika Yesu. So sio kifo kina uwezo wa kukutenganisha na upendo wa Mungu. Pia mauti yaweza kuja kwa maisha yako, labda sio wewe, labda mpendo wako, mume wako, mke wako, mtoto, watu wa jamii yako. Hakuna mtu anapenda kifo katika maisha haya, maana ni huzuni, kinatuacha na maswali mengi, kinatuacha na mateso. Lakini Paulo akasema nina uhakika ya kuwa hata kifo hakina uwezo wa kunitenganisha na upendo wa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, ndio nasisitiza nami ya kwamba hali yoyote itakayokujia katika maisha, usikubali kutenganisha na upendo wa Mungu. Paulo akasema sio kifo ama sio mauti wala uhai. Kwa hivyo hata wakati uko hai mpendwa, usikubali chochote kikutenganishe na upendo wa Kristo. Hata wakati mambo yamekuwa mema ama mazuri yanakupendeza, hata wakati yamekuwa ni mateso yanakuhuzunisha, yanakusumbua, usikubali pia hiyo hali ikutenganishe na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia neno laendelea kusema sio malaika wala nguvu katika anga. Katika anga kuna nguvu za kipepo ama za shetani, na pia sio malaika. Malaika wa Mungu ni watakatifu. So ndio naendelea kusema sio hata wakati mambo ni mazuri ama wakati mambo ni magumu, chochote kisikutenganishe na upendo wa Mungu. No powers, no things present, no things to come. Sio nguvu zozote zina uwezo wa kukutenganisha na upendo wa Mungu. Sio mambo Iliyopo saa hii, sio mambo tunayoyaona, sio teknoloji ambayo imeendelea kuwa ya juu zaidi, sio mambo ambayo yanayokuja, ina uwezo.